Naitwa Josephat Mwaipaja, meneja wa TRA mkoa wa Singida. Ndugu mtangazaji, siku ya leo ilikuwa ni siku ya kutoa awareness kwa wafanyabiashara kuhusu dawati la kuwahudumia wafanyabiashara ambalo kama Mamlaka ya Mapato Tanzania tumeanzisha katika kila ofisi ya mkoa na kila ofisi ya wilaya. Lengo la dawati hili ni kuhakikisha tunawawezesha wafanyabiashara kwenye kufanya biashara zao, ambapo tunategemea tutakuwa tunawasikiliza wafanyabiashara, tunawashirikisha pia na kuwapa elimu. Tutakuwa tunapata muda wa kusikiliza changamoto zao na kero mbalimbali ambazo zinafanya biashara zao zisikue. Kwa zile kero ambazo ziko nje ya taasisi yetu, basi tutahakikisha tunafanya mawasiliano na wenzetu wa taasisi nyingine, ili mradi mfanyabiashara aondoke na jibu sahihi ambalo litamwezesha yeye kuendelea. Ndugu mtangazaji, tunaamini kabisa hawa wafanyabiashara ni wadogo, lakini kuna siku watakuja kuwa wakubwa. Wakija kuwa wakubwa watapata nafasi ya kuchangia kwenye pato la taifa. Sasa sisi kama Mamlaka ya Mapato ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wanakuwa, ili mwisho wa siku tuje tuone mchango wao kwenye pato la taifa. Wito wangu ni waombe wafanyabiashara wote wafike hapa TRA. Tuna ofisi maalum ambayo tumeifungua kwa ajili ya kuwahudumia wafanyabiashara hao. Kuna maofisa wetu ambao watakuwepo hapa muda wote kwa ajili ya kuwahudumia wafanyabiashara, na pia tutakuwa tunawatembelea kwenye maeneo ya biashara kwa ajili ya kusikiliza changamoto zao, ili mradi mwisho wa siku tuwawezeshe biashara zao zikue. Dawati itakuwepo siku zote, siku za kazi, muda wa kazi.
Zetu. Imefika mahala lazima tubadili msimamo wetu na kuona kwamba TRA sasa ni marafiki zetu. Kwa semina hii ya leo ambayo wanataka kutupa mwongozo wa uwezeshaji, namna sisi tutakapowezeshwa sisi wafanyabiashara wadogo tufikie kuwa wakubwa, ni jambo muhimu na la kushangaza, kwa sababu hatukutegemea. Daima siku zote tulikuwa tunaona TRA unaanza kuficha uso wako au kuwakimbia. Leo ni marafiki, wako karibu na sisi, wanastahili pongezi kubwa sana. Lakini pili, sisi wafanyabiashara, siku zote mfanyabiashara ni mtu ambaye anajituma.
Hii elimu ya leo imenisaidia kwamba hili dawati kwamba liko tayari kusaidia wananchi wadogo wadogo, kuwanyanyua, kuhakikisha kwamba tunatoka hatua moja tunaenda hatua nyingine ambayo itakuwa rafiki sisi ili kujenga nchi yetu ya Tanzania. Nashukuru sana dawati hili kwa kutusaidia. Mungu awabariki, awatie nguvu na nia yao iweze kukamilika.
Sisi tutoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kama leo wametuletea TRA kuhusu dawati na pia na mikopo mbalimbali kupitia benki ya NMB kama sisi wafanyabiashara. Kwa namna gani baada ya serikali kuona kama sisi tunaweza kuwezeshwa na kutengeneza uongozi mzuri, mpaka sasa hivi tunawezesha tukishirikiana na serikali ya mkoa na Tanzania nzima kwa ujumla. Sisi tunashukuru TRA kutambua kundi letu na leo kutufikia na kuandalia dawati hili kila mkoa Tanzania nzima. Namna gani ambapo mnaona kwamba mnaweza kuwezesha watu wadogo wadogo wakatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu hamna mkulima anayelima akategemea kuvuna mabua. Hata jua alijui kama litatoka litoke, yeye atalima ategemea Mungu atamsaidia. Na nyinyi leo mmeona hawa sasa kwa kuwasaidia hiki kitu ambacho ndani ya moyo wao wanakihitaji muda mrefu ili kiweze kuwafikia. Zamani ukipita na t-shirt ya TRA, yani hata kama mtu anauza nyanya anaweza katoka nduki akasema huyu hapa uje kudaiwa kodi. Kwa ajili gani? Ushirikishwaji. Na pia huko nyuma kulikuwa na wafanyakazi wa TRA ambao sio waaminifu wanapoenda sehemu husika. Lakini ndani ya mkoa wetu sasa hivi kushirikiana na viongozi wa wilaya mbalimbali, TRA wote, mambo yanaenda sawa na malalamiko ni machache tofauti na zamani. Kwa nini? Ni kutambua uwepo wa uongozi na kuisimamisha uongozi kila eneo husika, ili mnapohitaji watu mkute. Kama leo eneo la posta tulichagua hili kwa sababu kulikuwa na janga la moto na wameitikia wito, wameacha kazi zao. Sisi basi wafanyakazi wadogo wadogo tunaangalia fursa iliyopo baadaye.
Sana kupata nafasi ya kujumuika hapa Maana sisi tunashirikiana na wanawake wajasiriamali wadogo wadogo, na tunaamini kwamba dawati hili itakuwa ni fursa kubwa sana kwa wanawake wale wajasiriamali wadogo wadogo wenye vikundi. Naamini kwamba watawezeshwa na watakuzwa kufika mbali zaidi na kuwa watoa kodi wakubwa. Kwa hiyo sisi kama TWCC tunaahidi kwamba tutashirikiana na TRA, na pale tutakapohitaji usimamizi wenu tutawasiliana nyie kupata uwepo wenu, na tunaahidi kushirikiana nanyi. Tunafurahi sana kuwa sehemu ya dawati hili. Asanteni.
Na mkuu wa TRA ndugu Yusufu Juma Mwenda tarehe 16 mwezi wa 8 2025 mkoani Morogoro. Hongereni sana TRA. Ndugu wafanyabiashara, dawati hili limeanzishwa kwa kusudi moja kuu la kuwashirikisha, kuwasikiliza na kuwawezesha wafanyabiashara. Hatua hii inatufundisha kwamba TRA haipo kwa ajili ya kukusanya kodi pekee, bali pia kwa ajili ya kuwa mshauri na mshirika wa karibu wa wafanyabiashara. Lengo kubwa la dawati hili ni kuwalea wafanyabiashara ambao bado hawajakua ili waweze kukua na hatimaye kuwa wachangiaji wazuri wa kodi hapo baadaye. Kwa wale waliosajiliwa na tayari wanachangia kodi, dawati hili limekusudia kuhakikisha mnaendelea kufanya biashara zenu vizuri. Hili litawezekana kwa kutatua changamoto zenu zote za kikodi na hata zisizo za kikodi. Hivyo basi, kauli mbiu ya dawati hili ni wazi na inasema kwamba biashara kwanza, kodi baadaye. Biashara kwanza, biashara kwanza. Kupitia dawati hili, mfanyabiashara atapata elimu ya kodi na namna ya kurasimisha biashara, ushauri kuhusu usajili na tini, ufafanuzi wa sheria kwa lugha rahisi na msaada wa kitaalamu kwa kushughulikia changamoto mbalimbali. Ndugu wafanyabiashara, kurasimisha biashara ni hatua ya kwanza ya kufungua milango ya mafanikio. Mfanyabiashara anaposajili TRA anapata utambulisho rasmi wa kibiashara, nafasi ya kushiriki zabuni za serikali na mashirika binafsi, uwezo wa kushirikiana na mabenki kupata mikopo na fursa ya kufikia masoko makubwa ya ndani na nje ya nchi. Biashara isiyosajiliwa mara nyingi hubaki ndogo na yenye mipaka, lakini ikirasimishwa inapata nguvu na uwezo wa kukua. Kwa hiyo turasimishe biashara zetu. Ndugu wafanyabiashara, napenda pia kusisitiza umuhimu wa kudai na kutoa risiti katika kila manunuzi. Risiti si karatasi tu, ni kinga ya mfanyabiashara. Risiti inakusaidia kuthibitisha matumizi yako mbele ya TRA, inakulinda usionekane umeuza zaidi ya uhalisia, na pia inarahisisha utunzaji wa kumbukumbu zako za kibiashara. Kudai risiti ni sehemu ya kujilinda na pia ni njia ya kushiriki katika kujenga utamaduni wa uwajibikaji. Ndugu wafanyabiashara, najua wapo wafanyabiashara wadogo wenye changamoto za mitaji na masoko. Ninyi ndiyo hasa walengwa wakuu wa dawati hili. Kupitia dawati hili, mnapaswa kuwa huru kueleza changamoto zenu na kupata mwongozo wa namna bora ya kusonga mbele. Serikali ipo pamoja nanyi na TRA ipo tayari kuwaongoza ili biashara zenu zikue na kufikia hatua kubwa zaidi. Mwisho, napenda kutoa wito kwa viongozi wa serikali za mitaa, taasisi za kifedha na wadau wote wa maendeleo kushirikiana na TRA kuhakikisha dawati hili linafanya kazi kwa ufanisi. Ushirikiano wenu utaleta manufaa si tu kwa TRA na
Asante sana. Ni mjasiriamali, naitwa Pasco Masi, ni mjasiriamali kutoka eneo la Posta. Kwanza tuishukuru serikali ya Muungano wa Tanzania pamoja na mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutusimamia, kutupa ushirikiano na pamoja na kututia moyo sisi vijana kwa maendeleo yetu. Kiukweli dawati limekuja limefanya kazi kubwa. Tulikuwa tuna uoga, tulikuwa na wasiwasi kuhusu taarifa za TRA na taarifa za benki. Kwa ujumla wote wametoa taarifa nzuri, wametoa maelekezo mazuri kwamba vijana tulikuwa tusiwe na wasiwasi, vijana tujitoe, vijana tuwe na mwamko na vijana tujitahidi kuona mamlaka, kuona Kampuni ya benki kwa sababu kutusaidia.
Kwa majina naitwa Lucas Maria, ni katibu wa wajasiriamali katika eneo la Posta. Elimu ya dawati kwa TRA nimeipokea vizuri. Kama TRA hii ndo dhamira yao kwa walichokianzisha, kiukweli watafanya wafanyabiashara wengi sana, hasa katika wamachinga wadogo. Maana cha kwanza wameanza na elimu na kuwasaidia. Kipaumbele chao cha kwanza sio kodi kwanza, bali upate kwanza, uelimike, ukue kibiashara na mwisho uweze nawe kulipa kodi. Na vile vile katika dawati hilo wamesisitiza ukinunua dai risiti na ukiuza toa risiti, ili kwa pamoja wewe ununue udai risiti na wewe siku moja ukiwa mfanyabiashara mkubwa uweze kutoa risiti. Kwa ni wasitu vijana wafike TRA kulipa kodi, wasione ni mzigo, wawasikilize katika dawati, wapate ushauri mbalimbali kwa ajili ya kuwasaidia kibiashara. Pia NMB tunawashukuru kwa kufika, wamesema watu wafike NMB kwa ajili ya kupata ushauri mbalimbali na mikopo mbalimbali kwa wajasiriamali. Asante sana.